Wengi leo hawapo pale walipopaswa kuwepo kwa sababu ya mihemko, labda hasira, labda magomvi. Waliruhusu hisia, waliruhusu akili zao zilizoharibiwa zikachukua nafasi ya maamuzi na mitazamo kwenye maisha yao. Neno la Mungu ndani yetu ndio lina uwezo wa kubadilisha mfumo wa dunia, mitazamo iliyo hasi na uharibifu, na kuleta nuru ndani yetu, kubadilisha namna ya kufikiri kwetu, namna ya kuongea, namna ya kuenenda kwetu. Paulo ameandika na Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Injili ni uweza uletao wokovu. Neno la Mungu lenyewe lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu yakawa mazuri, kwa sababu maisha ya mtu huwa akili ya mtu husika ndio inafanya maisha ya mtu yawe namna gani, maamuzi anayochukua, mitazamo aliyonayo na namna anavyoenenda, namna anavyoweza kucontrol hisia zake na miemko yake, ndio kunampelekea mtu katika mafanikio yaliyo mazuri. Sababu ya wengi leo kuharibikiwa kimaisha na hatima kuharibikiwa ni kwa sababu akili ilitiwa giza. Tena Paulo anaandika kwa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 6 pale amezungumza ikiwa injili yetu imesitirika. Kusitirika maana yake ni kufichwa. Injili yetu ikifichwa, shetani hataki injili ya Kristo ifunuliwe kwa watu wa mataifa. Mungu wa dunia hii, shetani ibilisi, anapofusha fikra za watu wasione kweli ya Mungu iliyoko katika neno la Mungu, katika sheria za Bwana. Maana anajua wakiona, wakijua hiyo kweli itafanyika kuwa ni nuru itakaoangaza ndani yao, itakaowapa mwanga, itakaobadilisha mitazamo yao, itakaotibu na kuiponya akili zao. Ile nuru ambayo hapo mwanzo anasema na iwe nuru, Paulo anasema mstari wa 6, ni elimu ya utukufu inayohubiriwa kwenu, ni injili ya Yesu Kristo. Kati ya vitu ambavyo unapaswa kuviombea leo ni ufahamu wangu. Wakati Mungu ananipa mafanikio, wakati Mungu ananiongeza, wakati Mungu anawasogeza wasaidizi wa hatima, wakati Mungu ananipa connection na watu mbalimbali na kufanya vitu mbalimbali, akili yangu au akili yako isipopona hauwezi kufanikiwa. Hisia zako zisipokuwa na uwezo wa kutawaliwa na neno la Mungu, miemko yako na yangu isipokuwa na uwezo wa kutawaliwa na ufahamu na maarifa ya Mungu, mambo yanaweza yakaja mikononi mwetu na yakapotea kama yalivyokuja. Kizuizi kikubwa leo cha shetani ibilisi kwa walio kanisani ni kuwazuia ile elimu ya Mungu ambao ni sheria imeandikwa ndani ya mioyo ya watu na kwenye akili za watu zisifanye kazi. Ndio maana anainua falsafa nyingine, anainua taarifa nyingine za nje kuharibu ngome ya mawazo ya mtu, asiwaze sawa sawa, asiwe na mitazamo mizuri, wala asienende sawa sawa. Na wale ambao bado hawajaingia katika mwili wa Kristo, shetani anasitiri, anaificha injili isifunuliwe kwao. Shetani anaweza karuhusu taarifa yoyote ile ya kufurahisha ukaisikia, maana anajua haina uwezo wa kubadilisha moyo wako, haina uwezo wa kufanya wewe kuwa mtu mpya. Anachokihofia ni injili inayohusiana na Yesu Kristo, ndio chenye uwezo wa kukubadilisha wewe, kumtoa mtu kwenye giza, kumtoa mtu kwenye uharibifu na mauti, na kumrejesha katika nuru na uzima. Anaweza kukuruhusu ukamwabudu Mungu, ukamsifu na kumtukuza, lakini akakuzuia neno la Mungu lisifunuliwe ndani yako. Maana anajua likifunuliwa utapata nuru ndani yako, utajua lipi la kulienenda, lipi la kuliacha. Kuna namna utakuwa na una mtembeo wa mafanikio kwa sababu akili yako imefanyaje? Imeponywa sawa sawa. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani.